بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درس yetu ya leo في هذه الليلة، ليلة الأربعاء، سيكون إن شاء الله في السيرة النبوية. ونأخذ اليوم الدرس 29، حوالي في السنة الثامنة من الهجرة. يقول المؤلف: الدرس 29، السنة الثامنة من الهجرة. درس 29، mwaka wa 8 kutoka hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo yatakayozungumziwa katika mwaka huu wa 8 hijiria ni ghazawatuha, vile vita vyake, yani vya mwaka huo. Kusema ghazawatuhu, vita vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasaya rasuli sallallahu alayhi wasallam lijaishi Mu'ta, wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jeshi la Mu'ta. Fathu Makkah, pia vile vile itazungumziwa masala ya Fathu Makkah, kufunguliwa Makka na kutekwa mji wa Makka, kuingizwa na kurudishwa katika himaya ya Waislamu na kutoharishwa mji huu mtakatifu kutoka katika mji wa kipagani wa kiwathani kwenda katika mji wa Kiislamu. Ghazwatu Mu'ta, vita vya Mu'ta. Mu'ta ni jina la kijiji au tunaweza kusema mji ambao hivi sasa uko ndani ya al-Mamlakatu al-Urduniya al-Hashimiyya, uko ndani ya al-Mamlakatu al-Urduniya al-Hashimiyya, yani uko ndani ya Jordan, sababu Jordan wenyewe wanaita al-Mamlakatu al-Urduniya al-Hashimiyya, ambao kutokea Madina ni takriban kilomita 1100 umbali wake, na ni mji mkubwa Amira, unaitwa Mu'ta, na mpaka sasa unaitwa hivyo Mu'ta. Kwa hiyo vita vya Mu'ta, anasema fi sanati thaminati, katika mwaka wa 8. Fi sanati thamina, katika mwaka wa 8, hadathat ghazwatu Mu'ta, vilitokea au vilizuka vita vya Mu'ta. Hadathat ay waqa'at, vilitokea ghazwatu Mu'ta, vita vya Mu'ta, wa fathu Makka, na kufunguliwa au kutekwa Makka, wa ghazwatu Hunain, na vita vya Hunain. Hunain ni wangwa ambao karibu na mji wa Taif. Wa ghazwatu Taif, na vita vya Taif. Taif nao ni mji Baina ya Taif na Makka ni kilomita au masaa kama 36 kwa ngamia. Mji mashuhuri, hali ya hewa yake ni nzuri kwa sababu haitofautiani sana na hali ya hewa ya nchi za Afrika. Sema ni mji una majabali mengi tu na kuna kilele kirefu cha mlima Hada. Tayib. Kwa hiyo walitokea matukio haya katika mwaka wa 8 Hijiria. Tukianzia na suala la Mu'ta, jahaza ar-rasul sallallahu alayhi wasallama ila Mu'ta, aliandaa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda Mu'ta 3000 rajulin, watu 3000, na hii ilikuwa ni katika mwezi wa Jumada al-Ula, katika mwezi wa Jumada al-Ula kama huu ni mwezi wa Jumada al-Ula. Kujahaza ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ila Mu'tata 3000 rajulin, aliandaa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda Mu'ta watu 3000, liqitali man qatalu rasulahu, kwa ajili ya kwenda kuwapiga wale waliomuua mjumbe wake, ila amiri Busra, kwenda kwa amiri wa Busra. Mtakumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kipindi hiki cha sulhu ya Hudaybiyah, kwa kuwa miji ilikuwa na amani, akaitumia fursa ile kuwaandikia barua watawala wa miji mbalimbali. Sasa alipoandika barua kwenda kwa amiri wa Basra, wa Busra, sio Basra, Basra iko Iraq na Busra iko Sham. Kwa alipoandika barua hii kwenda kwa amiri wa Busra, alimpa Al-Harith bin Umair. Alipofika sehemu za Mu'ta, wakamtokezea baadhi ya watu wakiwemo Sharahbil bin Umar Al-Ghassani, akaanza kumhoji, unakwenda wapi, unatoka wapi, nini, huenda wewe ni mjumbe wa Muhammad? Akamwambia naam. Kwa hiyo wakamuua. Na hapo chini namba 4 pia anaeleza jambo hilo, wasema wadhālika anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallama, na hilo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana qad arsala ila amiri Busra kitaban, alikuwa amepeleka kwa amiri wa Basra barua مع الحارث بن عمير, ikiwa pamoja na Al-Harith bin Umair. Falamma balagha ar-rasul Mu'tah, alipofika yule mjumbe sehemu ya Mu'ta, taarrada lahu Sharahbil ibn Umar al-Ghassani, alimkingama yeye, alimtokea kwa mbele kama anamzuia Sharahbil ibn Umar al-Ghassani. Faqala lahu aina turid, akamuuliza unakusudia wapi? Qala Sham, akamwambia nakusudia kwenda Sham. Qala la'allaka min rusuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huenda wewe kawa ni katika wajumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala na'am, akasema ndiyo. Fa amara bihi fadhuribat unuqu, akaamrisha ipigwe ikatwe shingo yake. Walam yuqtal li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghayruhu, na hakuuawa mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyekuwa huyu. Kwa hiyo aliuawa watu wa Mu'ta ndio waliomuua mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Harith ibn Umair. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuwalipizia kisasi, ndio akaandaa kikosi hiki kuelekea Mu'ta kikiwa kinaongozwa na watu au kikiwa kiko na watu 3000, na Zaid bin Haritha ndiye aliyekuwa amiri wa msafara huo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, in usiba, kama Zaid bin Harith atauawa, fal amiru Jaafar ibn Abi Talib, bas amiri atakuwa Jaafar bin Abi Talib. Alipanga kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallama utaratibu, amiri wenu Yani kiongozi na kamanda wa kikosi hiki cha watu hawa 3000 kitaongozwa na Zaid bin Haritha. Kama atauawa basi mahala pake atachukua Jaafar bin Abi Talib. Fa in usiba, na Jaafar akiuawa, fa Abdullah ibn Rawaha, basi Abdullah ibn Rawaha atachukua nafasi hiyo. Hadithi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, ambayo ni hadithi nambari 4261 katika Sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawa amewahadidia uongozi kwa sura hiyo. Waqad awsahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallama biwasaya, na aliwahusia wao Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wasia mwingi. Minha, miongoni mwa wasia huo, maana kimekuja mwanzo ughzu bismillah, ughzu bismillah, nendeni mkapigane kwa jina la Allah. Faqatilu aduwa Allah, nendeni mkapigane na adui wa Allah. Wa aduwakum, na adui yenu, bisham, aliyeko Sham. Kisha ndo akasema hapo kwenye kitabu imeandikwa wasatajiduna fiha rijalan fi sawami'i mu'tazilin, na mtawakuta huko watu ambao wako katika vibanda vya ibada hali ya kuwa ni wenye kujitenga. Fala tata'arradu lahum, siwaguse wale ambao wamejiweka kwenye vibanda vyao, kwenye sehemu zao za ibada, manasara hao wa Sham. Sasa wale waliojitenga katika vibanda vyao wanafanya ibada, wale msiwaguse. Wala taqtulu imra'atan, wala msiue mwanamke yoyote. Wala saghiran, wala msimuue mtoto mdogo. Wala kabiran faniyan, wala msimuue mzee aliyekongoroka, aliyekuwa shatoweka tayari hana nguvu tena. Wala taqta'u shajara, hakuna imeandikwa wala basira mfania, haiji hiyo. Wala kabira mfania, kwa maana mzee aliyekongoroka, mzee kabisa msimuue. Wala taqta'u shajara, na wala msikate miti. Wala tahdimu binaa, na wala msivunje majengo. Huo ndio uadilifu na insafu wa Uislamu, hata katika kupigana wanapokuwa wamechokozwa na wamefanywa dhulma, lakini wao hawadhulumu. Falamma wasala aljaishu Mu'tah, lilipofika jeshi Mu'tah, wajadu jaishan adhiman min ar-Rum, wakalikuta jeshi kubwa la Warumi. Jeshi la Warumi lilikawa ni kubwa sana, idadi yao haidhibitiki. Wao wametuma watu 3000 tu, lakini wakuta kule jeshi ambalo wanakabiliana nalo ni kubwa mno. Faqataluhum, kwanza alishauriana hapo chini pia ameeleza nambari moja, lamma raau hadha aljaisha tashawaru fima yafalun, walipoliona jeshi hili walishauriana kile ambacho watakifanya. Ayursiluna lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatlubuna madada, je, wapeleke ujumbe kwa mtume wa Allah waombe msaada, yani waongezewe watu wengine, ndio madad. Am yaqdumuna ala alharbi, am yaqdumuna ala alharbi, au wasonge mbele kwenye vita, waingie vita, yani hivyo hivyo tu bila ya kwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba msaada. Faqala lahum Abdullah ibn Rawaha, akawaambia wao Abdullah ibn Rawaha, ya qaum wallahi inna alladhi takrahuna huwa ma kharajtum lahu, enyi jamaa zangu, hakika lile ambalo mnalichukia nyinyi ndilo ambalo limewatoa, mmetoka kwa ajili yake. Kile mnachokichukia ndicho ambacho kimefanya nyinyi mtoke. Wa nahnu ma nuqatilu biquwwa, na sisi hatupigani kwa sababu ya nguvu, wala bikathratin, wala kwa wingi. Ma nuqatilu illa bihadha ad-din, sisi hatupigani isipokuwa kwa sababu ya dini hii. Alladhi akramana Allahu bihi, ambayo ametukirimu Allah kwa dini hiyo. Fa imma an-nasru wa imma ash-shahada, basi imma nasru na imma shahada, ndio tukapigana. Faqalu sadaqa wallahi ibn Rawaha, wakasema amesema kweli wallahi ibn Rawaha.
Kwa hiyo wakaenda kwenye vita na hali ya kuwa jeshi linalokabiliana nao ni kubwa sana. Zaid bin Haritha radhiyallahu anhu wa ardah akapambana mpaka akauawa. Bendera ikachukuliwa na Jaafar ibn Abi Talib, na yeye anasema ya habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha warumu rumun qad dana adhabuha kafiratun ba'idatun ansabuha. Akawa ameshika bendera anaingia katika mapambano, maliza alayya idha laqaituha dirabuha. Fa akhadha ar-raya. Falamma wasala al-jaysh Mu'ta, lipofika jeshi huko Mu'ta, wajadu jayshan adhiman min ar-Rumi, walikuta jeshi kubwa katika Warumi. Faqataluhum, wakapigana na wao, hatta kutila Zaid ibn Haritha, mpaka akauawa Zaid ibn Haritha raisul jaysh, ambaye alikuwa ndio amiri, ndio kiongozi wa jeshi. Fa akhadha ar-raya Ja'far ibn Abi Talib, akachukua bendera Ja'far ibn Abi Talib. Waqatala hatta quti'at yaminu, akapigana mpaka ukakatwa mkono wake wa kulia, mkono wake katika, ikawa sasa umebaki kigutu na ana mkono mmoja wa kushoto. Fa akhadha ar-rayata biyasari, akakamata bendera ile kwa mkono wake wa kushoto. Faquti'at aidha, ukakatwa vile vile. Fahtadanaha hatta qutil, akaikumbatia ile bendera mpaka akauawa. Fa akhadhaha Abdullah ibn Rawaha, akaichukua bendera hiyo Abdullah ibn Rawaha. Faqutila aidha, na yeye akauawa vile vile. Fa akhadhaha ash-shahm al-basil, akaichukua shujaa aliyekuwa hodari wa vita Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid, maana inabidi sasa washauriane. Zaid bin Haritha ameshauawa. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema fa in usiba fal amiru Ja'far ibn Abi Talib, akiuawa amiri atakuwa Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far kashauawa. Kwa fa in usiba fa Abdullah ibn Rawaha, akiuawa Ja'far itakuwa amiri Abdullah ibn Rawaha. Mbele hakuendelea kwamba akiuawa Abdullah ibn Rawaha ni nani atafuatia. Kwa hiyo watu wakashauriana katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakamchagua Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwatangazia watu habari za kuuawa hawa viongozi radhiyallahu ta'ala anhum wa ardahu, kabla wao hawajarudi wala taarifa yote haijakuja. Alitoa wahi kwamba tayari ameuawa mtu fulani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku akasema akhadha ar-rayata Zaid fa usib, bendera alichukua Zaid na Zaid kashauawa. Thumma akhadhaha Ja'far fa usib, kisha bendera amechukua Ja'far na Ja'far naye ameshauawa. Thumma akhadhaha Ibn Rawaha fa usib, kisha amechukua bendera Ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha, na yeye ameshauawa. Wakanat aina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam tadrifan, na akawa macho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama yanatoa machozi. Thumma qala hatta akhadha ar-rayata sayfun min suyufillah, mpaka sasa hivi bendera imechukuliwa na upanga miongoni mwa panga za Allah tabaraka wa taala, hatta fataha Allahu alayhim. Hadithi kadhalika ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu taala katika sahihi yake nambari 1246. Kwa hivyo ndivyo alivyobashiria Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawapa habari, ikawa familia ya Jaafar watu wake wanalia kwamba bendera imechukuliwa na Zaid bin Haritha, tayari kashauawa. Amechukua Jaafar, ameuawa. Amechukua Abdullah ibn Rawaha, na yeye tayari ameshauawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema maneno haya, wa kanat aina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tadrifan.
Nasallallahu alafia wassalam. Tayib. Faqatala al-a'daa bimaharatihi al-harbiyya. Abdullah Khalid bin Walid akapigana na maadui kwa uhodari wake wa kivita, qitalan shadidan, mapigano makali, kwa sababu katika mambo aliyofanya aligeuza mfumo na muundo wa jeshi, akalipangua jeshi lake kiasi ambacho aliwatia hofu wale maadui, wakadhani limekuja jeshi jingine jipya, pengine wamepata msaada hapa. Akigeuza mfumo kabisa, ukaona kuja tofauti. Wale wakarudi nyuma, waliporudi nyuma na Khalid bin Walid akawarudisha watu wake nyuma, wakarudi mbali kabisa, wakakaa hapo kiasi cha siku 7, ikawa kuna munawashati, kurushiana mishale kwa mbali, lakini walishindwa kusogea kwa sababu wajua pengine kuna madadi imekuja kuwatia nguvu. Walikuwa kidogo, walikuwa hali namna hii, sasa pengine wameongezeka hapo. Kwa makufari wakapata hofu, na nafasi ile akaitumia Khalid bin Walid kuliondoa jeshi katika ardhi ya vita, akarudi nalo Madina, akawarudisha masahaba Madina. Ikawa watu wa Madina hawakufurahika kwa jambo lile, ikawa wanawazomea kwamba nyinyi mmekimbia vitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bal humul kurrar, sio furrar, ni al-kurrar, sio wenye kukimbia. Hawa wamefanya kar. Kar ni ile wapigana alafu warudi nyuma kuchukua kasi ili usonge mbele zaidi. Ala kulli hal, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu ardahu akatumia umahiri wake wa kivita, akaliondoa jeshi katika uwanja wa mapambano, na makufaru wakaondoka wakiwa wana hofu kwamba pengine kumekuja msaada. Hivi ndivyo ilivyokuwa vita vya Mu'ta katika mwaka wa 8. Waqatala minhum adadan adhima, na aliwaua katika wao idadi kubwa, hatta khallasa almuslimina minhum, mpaka akawakomboa Waislamu kutokana na wao. Warajaa ila almadina, na akarejea Madina. Faathna sallallahu alayhi wasallam ala Khalid, akamsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam Khalid bin Walid. Hili ni tukio moja katika matukio ya mwaka wa 8. Baada ya hapo alifuatia matukio mengine kama vile matukio ya Qudaa, vita vya Saria ya Qudaa, sehemu za Wadi al-Qura. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipeleka kikosi cha vita kiongozwa na Abu Ubaida Amir bin Jarrah kwa watu wa kabila la Juhaina ambao walikuwa wakikaa katika pwani ya Al-Bahr al-Ahmar, lakini hayo hakuyataja, anataja matukio yale makubwa makubwa. Ad-darsu 30, darasa ya 30, ghazwatul fath fi 20 min Ramadan, vita vya al-fath, yani fathu Makkah, na hii ilikuwa ni katika tarehe 20 Ramadhan. Sababu yake hiyo fathu Makkah, anna Quraishan naqadat shartan min shuruti sulhi al-Hudaybiyah, ni kwamba Makuraish walivunja sharti miongoni mwa sharti za sulhu za Hudaybiyah, kwa sababu katika masharti yaliyowekwa ni kusimamisha mapigano kwa muda wa miaka 10, si wao kupigana wala kumsaidia yoyote kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam au kupigana na wale walioingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili jambo hili Makuraishi wa Maka hawakuliweza kama tutakavyoeleza. Sababu yake, anna Quraishan naqadat shartan min shuruti sulhi al-Hudaybiyah, ni kwamba Makuraishi walivunja sharti miongoni mwa masharti ya sulhu ya Hudaybiyah. Wasaadu man ahadahum, na wakasaidiana, wakawasaidia wale walioingia nao mkataba, walioingia nao ahadi, wakawasaidia wale walioingia nao mkataba. Ala qitali man ahada ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Juu ya kupigana au kuwapiga wale walioingia mkataba na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi kwamba kuna makabila mawili, kabila la Bakrin na kabila la Khuzaa. Kabila la Bakrin lilikuwa limekula kiapo cha kusaidiana na Makuraishi. Waliingia mkataba wa kwamba watasaidiana, ikiwa Makuraishi watapigwa basi kabila la Bakri litawasaidia Makuraishi, na kama ikiwa kabila la Bakri litapigwa basi Makuraishi watawasaidia kabila hilo. Na Khuzaa waliingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hali hiyo hiyo. Sasa makabila haya mawili ambao wameingia mkataba, Bakri wameingia mkataba na Makuraish na Khuzaa wameingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya makabila mawili Bakri na Khuzaa yaligombana, na sababu yake ni kwamba mmoja katika kabila la Bakri alisimama akaanza kuimba kumuimba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa katika mashairi yake anamshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama unafahamu walivyo washairi. Kwa akazungumza maneno yake ya ovyo ovyo, yule mtu wa kabila la Khuzaa akakasirika, na wao si Waislamu kwa bado. Kwa nini unamshambulia mtu ambaye sisi tumeingia naye mkataba wa amani? Akampiga yule mtu wa kabila la Bakri. Alipopigwa watu wa Bakri wakaomba msaada kwa Makuraishi, wakaondoka pamoja, wakaenda mpaka katika mji wa Khuzaa, wakawashambulia, wakaua zaidi ya watu 20, kama ilivyokuwa mambo ya jahilia. Kuna jambo hili la maana, lakini wakaingia katika mji wa watu wakafanya fujo, wakawaua watu zaidi ya 20. Watu wa Khuzaa wakapeleka habari kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba Makuraishi wakishirikiana na Bakri wamekuja wamefanya uharibifu huu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia, wallahi la amna'annakum mimma amna'u nafsi minhu, nitawakinga mimi kwa kile ambacho mimi naikinga nafsi yangu. Ikawa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandaa jeshi sasa. Akapiga mbiu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapeleka ujumbe kwa makabila yote yaliyoko pembeni mwa Madina wakusanyike katika mji wa Madina katika mwezi wa Ramadhani waje, lakini hakuwaambia kuna nini, njooni. Lakini katika kipindi hicho Makuraishi tayari wakahisi kwamba wamefanya jambo baya, kwa hiyo wakamtuma Abu Sufyan ibn Harb aende Madina akazungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam za jambo hili. Kweli akaja Madina. Alipofika Madina akafikizia nyumbani kwa Ummul Mu'minina Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, mtoto wake, sababu mtoto wa Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala, mtoto wa Abu Sufyan Ummu Habiba radhiyallahu anha aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Sufyan ametoka Maka huko na kufuru yake, aona kwanza niende kwa binti yangu. Alipofika pale anataka kukaa mahali pale anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile binti akakunja ile godoro akasema, hakuna kukaa hapa, najisi wewe. Utakaa vipi mahali anapokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia babake, akakasirika, akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza naye akajifanya kama vile hajui chochote, akamuuliza hal kana min hadath, kwani kumetokea tukio lolote? Abu Sufyan anasema la, hakuna jambo lolote. Akamwambia basi fanahnu ala muddatina wa sulhina, sisi tuko vile vile katika muda wetu na sulhu yetu, tumeweka miaka 10 na sulhu miaka 10, خلاص. Kwa hiyo akakosa cha kusema Abu Sufyan, akajaribu kutafuta baadhi ya masahaba wamuelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakupata hata sahaba mmoja aliyemuunga mkono wala kumsikiliza. Akarudi zake katika mji wa Makka. Watu wa Makka wakaanza kumtuhumu kwamba pengine wewe umeshasilimu, ndio jambo hili hujalitengeneza, ili kuonyesha kwamba yeye hajasilimu, akaenda kwenye mizimu kule, akaenda kaabudu mzimu.
Basi ala kulli hali, sababu ilikuwa ndio hiyo kwamba wale walivunja ahadi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaliandaa jeshi vizuri kabisa. Sasa pale ndipo Hatib ibn Abi Balta'a, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alipojua taarifa kwamba masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajiandaa kwenda Maka kwenda kuwapiga vita, akaandika barua kwa siri, anawapelekea watu wa Maka, kaeni chonjo, jamaa waja huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakutaka wajue Makureishi, kwa sababu wakijua watajiandaa kwa ajili ya vita, na yeye hataki watu wapigane vita ndani ya Makka. Kwa ilikuwa atakiwa afanyie mubaghata na mufaja, au shtukize tu kashaingia. Lakini sababu ni kwamba tayari wao walivunja mkataba. Kwa hiyo habari alipoandika barua Hatib ibn Abi Balta, ataeleza mazingira yalivyotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa wahi kwamba kuna barua inapelekwa Makka, wahi haraka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndipo akawamtuma Ali bin Abi Talib na wenzake, nendeni mahali fulani, kuna mwanamke ana barua anaipeleka Makka, njooni na hiyo barua. Kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akaenda mpaka wakamkuta yule mwanamke mahali ambapo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaitwa Rawdatu Khakh. Wakaenda mpaka Rawdatu Khakh ambayo ni sehemu iko karibu na Hamraul Asad katika mipaka ya Wadi al-Aqiq. Wakamkuta yule mwanamke pale, wakamwambia yule mwanamke, tupe barua, akhriji alkitab, toa ile barua. Ha, sina barua. Ali bin Abi Talib akamwambia, la tukhrijanna alkitab, utatoa ile barua, au lanulqiyanna thiyab, la tukhrijanna alkitab au lanulqiyanna thiyab, utatoa barua au tutakuvua nguo zote tukusachi. Yule mwanamke fa akhrajatuhu min iqasiha, akazitoa barua kutoka kwenye nywele zake. Akazitoa barua, barua ilikuwa kaifunga imezibwa kwenye nywele, huwezi kuiona kirahisi. Akaitoa barua hii hapa. Kwa hiyo ikaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akaletwa na Hatib bin Abi Balta'a, ambaye kaa hapa, akamwambia ya Hatib, ma hadha, nini Hatib umefanya wewe? Qala ya Rasul Allah la ta'jal alayya, ewe Mtume wa Allah usinifanyie haraka. Inni kuntu halifan liquraish, mimi nilikuwa nimekula kiapo na Makuraishi. Walam akun min anfusiha, na sikuwa katika Makuraishi. Kwa hiyo kule kuna familia yangu kwa Makuraishi, kuna mali zangu, mimi nitakuambia tu wanihifadhie vitu vyangu vizuri, lakini sikufanya hivi kwa sababu ya kuridhika na ukafiri au kuritadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, amma innahu qad sadaqakum, kwa hakika yeye Hatib amewaambia kweli, hakusema urongo. Umar akasema, da'ani ya Rasulullah adribu unqa hadha almunafiq, niache ya Rasulullah nimpige upanga nikate shingo ya huyu mnafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, innahu qad shahida Badra, huyu amehudhuria vita vya Badri. Kwa nini wasema namna hiyo? Huyu mtu amehudhuria vita vya Badri. Wama yudrika, ni jambo gani linakufahamisha wewe? La'alla Allah, huenda Allah tabaraka wa taala ikawa ittalaa ala man shahida Badra, amewaona wale walioshuhudia Badri. Faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mnavyotaka nimewasamehe. Kwa moja katika shafaa kubwa aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa Hatib bin Abi Balta'a, pamoja na kitendo alichokifanya kibaya, ni kwamba shahida Badra, ameshuhudia vita vya Badri. La'alla Allah qad ittala'a ala man shahida Badran faqala I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Na kwa sababu hiyo ndio ikateremka aya katika suratul Mumtahina, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي tusirruna إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Allah tabaraka wa taala hizi katika suratu Al-Mumtahina. Aya hiyo zilizofuatia ikawa ni kwa sababu ya kisa cha Hatib ibn Abi Balta'a. Baada al-adhan insha Allah nuwasil darsa falyuadhdhin al-muadhdhin. Tayib, baada ya matukio yote hayo kutokea, alhasil ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika maandalizi ya kwenda katika mji wa Makka. Kwa anasema namba 2 hapa, maelezo niliyotoa baadhi yake yapo katika namba 1 hapa. Tutasoma kwa haraka. Wadhālika anna rajulan min qabilati Bakrin, na hilo ni kwamba mtu mmoja katika kabila la Bakrin dakhalat fi ahdihim, aliingia katika ahadi yao, katika mkataba wao, ambayo dakhalat fi ahdihim, kabila la Bakri ambalo limeingia katika mkataba na wao. Waqafa yataghanna bihijai rasul, katika mkataba na Makuraishi. Kwa hiyo alisimama akawa anaimba kwa kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasami'ahu rajulun min qabilati Khuzaa, akamsikia mtu mmoja katika kabila la Khuzaa, allati dakhalat fi ahdi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kabila ambalo liliingia katika mkataba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama hadha wa daraba, akasimama huyu mtu katika kabila la Khuzaa akampiga yule mtu wa kabila la Bakri anayeimba kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fataharraka Banu Bakr, wakataharrak Banu Bakr wa talabu almusaada min Quraish, na wakataka msaada kwa Makuraishi. Wa talabu almusaadata min Quraish, na wakataka msaada kwa Makuraishi. Faaanuhum sirra, wakawasaidia kwa siri. Watawajjahu ila Khuzaa, na wakaelekea kwenye kabila, katika kabila la Khuzaa. Faqatalu minhum ma yazidu ala al-20, wakaua katika wao katika kabila la Khuzaa watu wanaozidi 20. Faarsalat Khuzaa rasulaha ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wakapeleka watu wa Khuzaa mjumbe wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma akhbarahu, walipomweleza, qala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi la amna'annakum mimma amna'u nafsi minhu, na apa kwa Allah nitawakinga nyinyi kwa kile ambacho nakinga nafsi yangu kwacho. Amma Quraish fa innaha nadimat ala fi'latiha, ama Makuraishi walijuta juu ya kitendo chao. Wa arsalat Aba Sufyan ibn Harb ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na wakamtuma Abu Sufyan ibn Harb kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma wasala al-madinata jaa ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa talaba minhu tajdid al-muahada. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja, alipofika Madina akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya upya mkataba, ataka urenew ule mkataba. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema, ni kumuuliza sallallahu alaihi wasallam, hal min hadathin, je kuna tukio lolote mpaka umekuja kujadili tena mkataba, kuna jambo lolote? Qala la, akasema hapana. Faqala nahnu ala muddatina wa sulhina, basi sisi tuko kwenye muda wetu ule ule na sulhu yetu.
Farajaa Abu Sufyana ila Makkah khaiba, akarudi Abu Sufyan Makka hali ya kuwa ni mwenye kuruka patupu, yani hakupata anachokitaka. Amma ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fa innahu amara ashabahu bis-safar, ama mtume sallallahu alayhi wasallam yeye aliwaamrisha masahaba zake kusafiri, yani waelekee Makka. Faqala lahu Abu Bakr, akamwambia Abu Bakr, awalaysa bainaka wa baina Quraish ahdun, kwani hakuna baina yako wewe na Makuraishi mkataba, sikuna ahadi? Qala na'am, walakin ghadaru wa naqadu, lakini wao wamefanya khiana na wakaivunja ahadi. Wa arsala Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu kitaban liquraish yukhbiruhum. Wa arsala Hatib ibn Abi Balta'a, na akapeleka Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu kitaban, barua, liquraish, kwenda kwa Makuraishi, yukhbiruhum bi'azmi rasuli sallallahu alayhi wasallam, akiwapa habari kwa maazimio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'alima ar-rasul sallallahu bidhalik, akalijua Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo. Wala mahatiban wa atabahu, akamlaumu Hatib bin Abi Balta'a na akamwambia maneno kwa maana akamlaumu, ataba walama kwa maana moja. Fa anzala Allahu fi dhalik, akateremsha Allah katika hilo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa ni marafiki. Tulquna ilaihim bilmawadda, mpaka mwisho wa aya. Tumalizie darasa yetu hapa juu kwa sababu wakati nao umekwenda. Fasara ilaihim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bi 10,000 rajul, akawaendea wao Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na watu 10,000. Kwa maana walipokwenda katika fathu ya Makka walitoka watu 10,000. Wakana saiman, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kufunga kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Fa aftara fi tariq, akafungua njiani. Walaqiya hurasu aljayshi Aba Sufyan fi tariq, na wakakutana wale walinzi wa lile jeshi, wakakutana wakamkuta Abu Sufyan njiani, kwa sababu kuna watu jeshi likienda wanafika mahali wanasimama, wanaweka kambi, kuna watu wanazunguka wanakwenda kiasi cha kilomita 4 5, wanaangalia je, mazingira yako salama, si kwamba wanajikalia tu kwamba tumefika hapa, tumefika. Wanapeleka watu kama watu 10 wanakwenda huku, watu 10 wanakwenda huku, wanaangalia mazingira kiasi cha kilomita 5 6, uko salama au vipi? Sasa wale huras walipokuwa wanatazama hali hiyo, wakakutana na Abu Sufyan. Waqad jaa yatajassasu akhbar almuslimin, alikuja alikuwa anapeleleza habari za Waislamu kwamba kuna jambo gani huko linaloendelea. Faasaruhu wa atau bihi ila rasuli sallallahu alayhi wasallam, wakamteka wakaja naye kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. طيب، واتوا به الى رسول الرسول صلى الله عليه وسلم، wakamleta kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika sehemu za Marri Dhahran akaamrisha uwashwe moto karibu vifungu 10,000 hapa kule kule sehemu mbali tofauti tofauti. Sasa Makureishi ilikuwa tayari washapata hali fulani hivi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja, ndio wakamtoa Abu Sufyan na Hakim bin Hizam na Budail bin Warqa, wamewatoa kwa ajili ya kwenda kutafuta habari. Kwa hiyo mpaka walipofika Maru Dhahran wakaona moto, wakajua kwamba hapa pana kitu hapa. Wakaambizana pale, wakasema huenda huu ni moto wa Arafa, sehemu za Arafa. Wakasema nini hii jamani?
Budail bin Warqa akasema wale itakuwa ni kabila la Abu Amr, Banu Amr. Abu Sufyan akasema hapana, Banu Amr kwa kidogo hawezi kuwasha moto kiasi hiki. Kwa hiyo katika wale kurasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamkamata Abu Sufyan, ndio wakamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya hapo Abu Sufyan akasilimu tawan au karhan, akasilimu ikawa hana khiari tena zaidi ya kusilimu. Ala kulli hal, وعفى فأسلم وعفى عنه الرسول صلى الله عليه وسلم, akasilimu akamsamehe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma arsala alayhi salatu wassalam Khalid ibn al-Walid, kisha akampeleka akamtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam Khalid ibn al-Walid liyadkhula Makkah, ili aingie Makkah min asfaliha. Akamtuma Khalid ibn Walid aingie Makka kwa upande wa chini ya Makka, yani kwa upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko sehemu za Hajun, sehemu za Mualla, Ma'alat Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko hapo, lakini akamwambia Khalid bin Walid aingie kwa upande wa chini ya Makka, yani kupitia Kuda, kwa maana apitie kwa njia ya Misfala. Kule Makka pana sehemu moja mpaka leo inaitwa Misfala, ambayo ni njia ya kutokea Yaman. Iko ndani ya mji wa Makka. Sasa apite kutokea Misfala, sehemu ya chini. Kwa hiyo akaamrishwa Khalid bin Walid afanye hivyo. Anasema wa amarahu alla yuqatila illa man qatala, na akamwamrisha asimpige yoyote, asimuue yoyote isipokuwa yule atakayemuua, atakayempiga. Yoyote atakayesimama kukukinga akakupiga, huyo mpige, lakini wewe usiue mtu yoyote wala usimpige mtu yoyote, ingieni tu hivi. Anasema famana'athu ba'd alqaba'il, wakamzuia yeye nani? Khalid bin Walid, wakamzuia yeye baadhi ya makabila min ad-dukhuli, kuingia, kwamba usiingie. Faqatalahum, akawapiga wao, hatta hazamahum wa dakhala Makkah, akawapiga mpaka akawashinda, akaingia Makkah. Amma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dakhala fa innahu dakhala min a'la Makkah biduni harbi, yeye aliingia kwa juu ya Makka pasi na vita. Ameingia kwa upande wa Kadaa. Sasa kule ameingia kwenye Kuda wa kasri, hii Kuda au Kadaa ni kwa mad, lakini pasi na vita. Li'annahu lam yamna'uhu ahadun min dukhuliha, kwa sababu hakumzuia yeye yoyote kuingia katika mji wa Makka. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akawa ameingia, wanada munadihi, na ikawa mlinganizi wake analingana, anawaambia watu, man dakhala darahu wa aghlaqa babahu fahuwa amin, atakayeingia nyumbani kwake akafunga mlango wake atakuwa yuko kwenye amani. Kwa watu wakawa wanajifungia katika ndani milango yao. Waman dakhala almasjida fahuwa amin, na atakayeingia msikitini, Masjid al-Haram, atakuwa yuko kwenye amani. Waman dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, na atakayeingia kwenye nyumba ya Abu Sufyan atakuwa yeye kwenye amani. Hadithi imepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala nambari 1780 kwenye sahihi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza hivyo. Kwa hiyo akaingia Maka, yote ni kutaka watu wasipigane. Mtu aone nini tabu bwana, aingie nyumbani kwake afunga mlango atulie tuli, kwa sababu kishaambiwa man dakhala darahu fahuwa amin wa man dakhala almasjida Fahuwa amin. Man dakhala darahu wa aghlaqa babahu fahuwa amin. Kadhalika man dakhala dara Abi Sufyana fahuwa amin. Nyingine tutakuja kueleza inshallah katika darasa litakofuatia, kwa sababu kuna darasa nyingine inafuatia, al-yawm yaumul marhama. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matukio ya mwaka wa 8. Ufahamu tu kwamba mwaka wa 8 Hijiria kulitokea mambo makubwa haya. Kuna vita vya Mu'ta na kuna Fathu Makkah. Masala ya Wadi al-Qura pia yapo, Juhaina na mengineyo, lakini hayakutajwa. Kwa ufupi ndio hali iko namna hiyo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.